Walikuwa na challenges. Na alienda akaangalia akaona hii ukuta wa Yerusalemu umebomoka na umekaa vibaya. Na wakati walikuwa wanataka kufanya ile kazi, kulikuwa mpaka na wale walikuwa wanaitwa Tobias and Sanballat, discouragement ambazo walikuwa wanaambia kwamba nyinyi hamwezi kujenga hii ukuta. Lakini kitu moja kinanifurahisha, Nehemia hakuwa discouraged ama hakujipatia kisababu. Bwana asifiwe.
Amen.
Shida ile tuko nayo kubwa sana wazee katika kanisa, tunajipatia visababu mingi sana kwa nini hatufanyi kile tunastahili kufanya. Bwana asifiwe.
Amen.
Tunakuwa na visababu mingi sana kwa nini hatukuji kanisani. Tuko na visababu mingi sana kwa nini hatuendi ushirika home fellowship. Bwana asifiwe. Tuko na visababu mingi sana kwa nini midweek service hatukuji. Na tuko na visababu mingi sana kwa nini wakati wa Jumapili hatuwezi patikana, tumeenda kazi. Bwana asifiwe. Na tuko na visababu mingi sana kwa nini hatuwezi toa pesa ya kujenga kanisa. Bwana asifiwe.
Amen.
So Nehemia nilikuwa naangalia naona kwamba alikuwa na sababu mingi sana angesema kwa nini yeye hawezi jenga ile ukuta. Angeangalia aone ya kwamba kuna Tobias, kuna Sanballat, na angalia aone ya kwamba kwa sababu sisi tulikuwa mitume kule Babylon, bado tuko chini ya Babylonians, hatuwezi jenga hii ukuta. Bwana asifiwe. Lakini Nehemia walienda wakasema, let us rise up and build. Na ni maombi yangu ya kwamba siku ya leo wapendwa, kama wazee tutainuka na tuseme ya kwamba lazima mambo itabadilika. Na niko hapa nikwambie, kama mambo itabadilika, itaanza na wewe. Bwana asifiwe.
Amen.
Hautabadilisha wengine, lazima wewe kwanza ufanye nini?
Ubadilike.
Ubadilike. If there is going to be a change, lazima hiyo change ianze na wewe. Kwa maana wakati mwingine tunasema ya kwamba wao ndio wanastahili wafanye hivi, wamama wafanye hivi, vijana wafanye hivi na watoto wafanye hivi. Lakini kama kutakuwa na mabadiliko, lazima yale mabadiliko ianze na sisi. Bwana asifiwe. Lazima tuinuke na tuwe counted katika kazi ya Mungu. Kazi ya nyumba ya Mungu iko na kazi mingi sana, lakini sisi wazee tuliachilia ile kazi. Kama ni kwenda door to door, kwenda kuhubiria watu, sisi wazee hatupatikani. Bwana asifiwe. Kama ni kwenda upendea crusade, wakati tunaenda crusade, sisi wazee tunatafuta visababu, ninaenda ninakimbia mahali, kuna dili niko naye mahali, kwa hivyo mimi sitapatikana. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini wacheni niwaambie wapendwa, kuna mtu mmoja alisema hivi, wakati utakuwa serious na kazi ya Mungu, naye Mungu atakuwa serious kufanya kazi yako.
Amen.
When you are serious with the work of God, naye Mungu atakuwa serious akifanya kazi yako.
Amen.
Na wakati ule utafika mahali unaachilia kazi ya Mungu, jua kwamba hata wewe kwako ile kazi ambayo unafanya ambayo unahitaji Mungu, Mungu naye atafanya nini? Atakuachilia. Bwana asifiwe.
Amen.
Na akikuachilia, kile kitu kitakuwa pale ni kung'ang'ana. Kile kitakuwa pale, hakutakuwa na breakthrough. Utakuwa tu unazunguka mahali pamoja. Wacheni tuwe serious na katika kazi ya Mungu. Unajua wakati mwingine ni pain sana tu, wakati mwingine tunapata ya kwamba sisi wazee badala tuwe tunakaa chini tukistrategize vile tutahubiri, tupange vile tutaweza kununua uwanja, tupange vile tutaweza kujenga kanisa. Unaweza enda upate mahali kanisa zingine hao wazee wanapanga vile mangehagura muhunjia. Bwana asifiwe. Vile wanaweza badilisha nini?
Mchungaji.
Mchungaji wakuja wa, Bwana asifiwe. Wanapanga tu vile huyu mchungaji ametukalia sana, vile tutaweza mtoa tu. Bwana asifiwe. Naomba ya kwamba kusipatikane hata mmoja wetu ameketi mahali hapa Badala ya ile kazi umepewa na Mungu ya kuhubiri, unafikiria vile utapindua wengine. Bwana asifiwe. Be assured. Kama unapanga kupindua mtu, na wewe utafanya nini? Utajipata umefanya nini? Umepinduliwa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni vizuri wapendwa, katika kanisa zetu, can we be tuwe sisi wa kushikanisha watu? Tusiwe wale watu ambao sisi tukiwa katika makanisa ni kuchomelea. Bwana asifiwe. Kwa maana one of the pillar ya men fellowship inakuwa ya kwamba ni tuwe msaada katika local church. Bwana asifiwe. Tuwe msaada katika nini? Kanisa. Kama ni kanisa, tuwe sisi kama wazee tunapatikana na tunatia wale wengine nguvu. Bwana asifiwe. Tusiwe wale wazee ambao hata wamama anatushinda na mshene. Bwana asifiwe. Unajua sometimes wanasemanga mshene ni ya wamama. Lakini wakati mwingine unaweza enda kwingine upate ya kwamba hata hiyo mshene ukienda kwa wazee unapata hiyo mshene iko wapi? Iko kule kwingine. Bwana asifiwe. Na ukipata hiyo mshene iko pale, kutoana nguo, kuongea ubaya ule mtu mwingine, be assured kile kitu tunafanya pale ni kubomoa. Pila namba ni tuwe baraka kwa local church. Bwana asifiwe. Na kuwa katika hiyo local church ni kusaidia kujenga. Ukiona katika wanarika kuna weakness fulani, wewe kama mzee unaweza enda pale utie nguvu. Bwana asifiwe. Ukiona kuna upungufu fulani katika uongozi, unaweza enda pale upatikane, uambie kwamba kuna upungufu hapa, tunaweza fanya hii na hii na hii. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini tusio watu tu wa kuongea, just kuongea. Bwana asifiwe.
Amen.
Maombi yangu ni kuwa sisi kama wazee tuwe wazee ambao their actions oriented. Bwana asifiwe. Vile mzungu alisema ya kwamba actions speak louder than words.
Than words.
Bwana asifiwe. Yaani vitendo zetu ziweze kuonekana mahali pale. Bwana asifiwe. Unajua hata nikiongea hivi, unaona kanisa mahali sahihi kama sisi vile tuko hapa Ngoingwa, kama hatungekuwa na wazee ambao wanatusimamia, wanatutia nguvu, hatungekuwa tumefika mahali tumefika. Bwana asifiwe. Nashukuru Mungu kwa maana wale wazee tuko nao wanatutia nguvu and they are available for the work of God. Bwana asifiwe. Na ningeomba ya kwamba siku ya leo Mungu akisema ya kwamba tuinuke, rise up, tumelala. Bwana asifiwe. Na ni vizuri, unajua kaa ukihubiri ule ako karibu na yeye, kwa maana hatutaki mtu atuintercede. Bwana asifiwe. Wakati wa kuomba ukifika, tutafanya nini? Tutaomba. Mwambie amka. Unajua ni mwambie amka. Biblia inasema ya kwamba rise up na tujenge. Bwana asifiwe.
Amen.
Tuinuke na tujenge. Kwa hivyo kama wazee, pila ya kwanza ilikuwa ni ile tunakuwa wa baraka katika local church. Ingine tunakuwa baraka katika mchungaji. Bwana asifiwe.
Amen.
Tunakuwa wa baraka katika familia ya mchungaji. Tunakuwa wa baraka katika community. Bwana asifiwe.
Amen.
Tunakuwa wa baraka katika nchi yetu. Hello? Those are the five of them. Lakini sitaki kuongea juu ya hizo. Bwana asifiwe. Lakini ningependa sasa ile ya kuinuka sisi wenyewe kama wazee. Na mahali pamoja nilikuwa ninaangalia wakati Mungu alikuwa ananinenea kuhusu kuinuka, nilikuwa ninajiangalia ninaona kwamba hata wakati unasema tusimame na tuwe pila. Unajua wakati tunajenga, mimi nimefanya kazi ya ujenzi. Wakati unajenga nyumba kubwa, ile kitu unajenganga ambayo ya kubeba uzito ni pillars. Bwana asifiwe. Na unajenga foundation mzuri na unakuwa na pillar strong ya kushikilia ile uzito. Katika kanisa sisi wazee tunakuanga kama ndio pillar ya kushikilia ile kanisa. Na hiyo pillar ndio inashikilia ile uzito katika ile nyumba. Na ili hiyo pillar lazima iwe iko na strength. Bwana asifiwe. Na kuna mambo mengine ambayo tunapitiaga kama wazee, tunajipata ya kwamba hata kama ninataka kuwa pillar, kuna mambo mengine ambayo ninapitia mimi mwenyewe kama mzee inanitia pumzi. Bwana asifiwe. Unajua vile mguu inaweza kuwa imejaa pumzi, kuna vile inaweza enda imejaa pumzi, inaweza tobolewa kashimo, pumzi inafanya nini?
Inatoka.
Inatoka. Bwana asifiwe. Nikichomoka kama wewe mzee unashindwa kufanya nini?
Kushikilia. Bwana asifiwe. Kwa maana kuna mambo ambayo inatufanyanga sisi kama wazee tunashindwa kushikilia katika nyumba ya Bwana. Na kama sisi wazee, challenge moja ambayo nilikuwa ninaona tuko nayo, wakati mwingine inatokana hata kwa nyumba zetu. Bwana asifiwe. Halo.
Hello.
Inaweza toka mpaka kwa nyumba zetu. Eh? Wewe unataka kwenda hivi, lakini bibi anakwambia huku hapana. Bwana asifiwe. Halo.
Hello.
Unajua last time tulikuwa na kesha Makongeni, Sini aliweza kutuhubiria about taking our position. Bwana asifiwe. Na kutake that position lazima ianzie kwetu nyumbani. For the church to be strong, lazima ile nguvu ianzie nyumbani. Bwana asifiwe. Hakuna vile utakuwa umelimwa na bibi usiku. Halo? Umenyoroshwa ukanyoroshwa, then ukikuja hapa kanisani huu uko strong. Bwana asifiwe. Kwa sababu utakuwa unaenda kuinua mkono hivi tu unakumbuka hiyo ngumi. Na sijui mama Kamau hiyo taekwondo alisomea wapi? Bwana asifiwe. Unajaribu tu lakini unajapata kwamba unakumbuka yale mambo yametendeka. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo lazima nguvu yetu ile tunapata lazima tuanze nayo nyumbani. Bwana asifiwe.
Amen.
Lazima nguvu ile tunapata itoke nyumbani. Na sisi kama wazee lazima tutake charge even in our own homes. Bwana asifiwe.
Amen.
Kama mambo itabadilika, unajua hakuna vile utabadilisha kanisa. Eh? Hakuna vile utakuja ubadilishe kanisa. Baba Ameshi, au utabadilisha kanisa kama hujabadilisha wapi?
Nyumbani.
Nyumbani. Bwana asifiwe.
Amen.
Kama kuna mabadiliko inaanzia wapi?
Nyumbani.
Nyumbani. Na kama sisi kama wazee, ningeomba Mungu atupatie hekima ya kubadilisha mambo nyumbani, ya kwamba tuweze hata kule nyumbani kuwe kuko na conducive environment ambayo hata kule nyumbani tunaweza kuwa na strength hata ya kuomba na kusimama pamoja kama boma. Bwana asifiwe. Na tukienda katika maandiko in the book of Ephesians, Ephesians chapter 5 verse 22 to 33. Acha tusome yote na Mungu atatubariki. Na nitasoma kwa Kizungu kwa maana hiyo ndio niko nayo. Inasema hivi: wives, submit to your husband as to the Lord. For the husband is the head of the wife, as Christ is the head of the church, his body, of which he is the savior. Now, as the church submits to Christ, so also wives should submit to their husband in everything. Bwana asifiwe. Hapo inanenea bibi zetu, hawako hapa, hatutaangalia hiyo. Bwana asifiwe. Kwa maana wao ndio wanaambiwa wafanye nini? Wanyenyekee. Bwana asifiwe. Lakini nataka tuende katika wazee. Ni nini Mungu anatuambia tufanye kama wazee? And it is a command, it is not a choice. Ni command Mungu anatutolea na anasema verse 25 inasema hivi: husband, love your wives just as Christ loved the church and gave himself up for her to make her holy, cleansing her by washing with water through the word, and to present her to himself as a radiant church without stain or wrinkle or any other blemish, but holy and blameless. Verse 28. In the same way, husbands ought to love their wife as their own bodies. He who loves his wife loves himself. After all, no one ever hated his own body, but he feeds and cares for it, just as Christ does the church. For we are members of his body. For this reason, a man will leave his father and mother and be united to his wife, and the two will become one flesh. This is a profound mystery, but I'm talking about Christ and the church. However, each one of you also must love His wife as he loved himself, and the wife must respect her husband. Bwana asifiwe.
Amen.
Mahali ambapo tumesoma haya maandiko kuanzia verse number 25 inaongea kuhusu sisi ambayo ni wazee. Na ninashukuru mingi kwa maana sisi wazee ndio tuko hapa jioni ya leo. Na tunaambia kwamba na nyinyi wazee muweze kupenda bibi yenu. Bwana asifiwe.
Amen.
Na tunaambia kwamba kama vile Christ aliweza kupenda kanisa, akaweza kutoa mwili wake kwa sababu ya kanisa. Tukiangalia upendo ambao Yesu alitupenda na akapenda kanisa is what we call unconditional love. Bwana asifiwe.
Amen.
Sio ule upendo ambao uko na condition. Na Mungu hapa ndipo anaambia wazee, ningependa mkaweza kupenda bibi zenu with unconditional love. Bwana asifiwe. Na niko hapa niwaambie wazee, kama tunataka kusimama na tufanye kazi ya Mungu, lazima katika nyumba zetu tukajenga conducive environment na tukawa na unconditional love ambayo tutapenda bibi zetu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na ni lazima upende. Na ninashukuru Biblia hapa haitasema kwamba tutapenda bibi yako wakati amesubmit. Halo?
Hello.
Haisemi wakati utasubmit. Ama Biblia yako inakwambia condition hapa? Inakwambia kama Kristo. Kristo alipenda kanisa bila nini? Conditions. Bwana asifiwe. Lakini kile kinafanyika kwetu wazee, unasema ya kwamba nitampenda akifanya hivi. Hiyo sio Biblia. Halo?
Hello.
Wacha shida ile tuko nayo wapendwa. Tumesikiza watu wa dunia sana. Wanatuonyesha vile inastahili. Na mimi ningependa tusifuate watu wa dunia, tufuate vile Biblia inasema.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Biblia haijasema upende bibi yako wakati atakupatia. Mnaelewa nini ninasema wazee? Bwana asifiwe. Hata akikunyima, Halo?
Hello.
Ama wewe hunyimangi wakati mwingine? Niongelesheni wazee.
Eh.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hata akikunyima, Biblia inakwambia aje?
Mpende.
Mpende. Bwana asifiwe.
Amen.
Hata asipokupea chakula, Biblia inasema nini?
Mpende.
Pende. Hata asipokutenganishia nguo vizuri ile utavaa, ama kiatu hajapiga rangi, Bwana asifiwe. Biblia inasema nini?
Mpende.
Mpende. Halo?
Hello.
Tuko pamoja? Ni Biblia inasema. Unajua ukienda kwa watu wa dunia watakwambia lazima, unajua mtu wa dunia atakwambia wakati mwingine wanataka kunyoroshwa. Bwana asifiwe. Lazima umnyoroshe ili akae nini? Akae laini. Bwana asifiwe. Lakini Biblia hakuna mahali inatuambia tunyoroshe bibi zetu. Bwana asifiwe. Hii mkono yako si ya kuchapa bibi, hii mkono yako ni ya kubariki.
Amen.
Bwana asifiwe. Watu wa dunia watakwambia, unajua kama wale wazee wa Kikuyu wanasemanga, ni haka mashoro. Bwana asifiwe. They have okay. Mashoro. Bwana asifiwe. But that is not the Bible. Biblia inatuambia kwamba we love our wife. Unconditional love. Bwana asifiwe. Sijui ni nini mpendwa inakuzuia unasema ya kwamba nitampenda akifanya hivi. Hello?
Hello.
Lazima kuwe na mtu ambaye ata make decision. Bwana asifiwe.
Amen.
Na wakati mwingine ile shida tuko nayo sisi wazee ni ile kiburi. Mimi ni mzee, eh? Lazima nikikohoa.
Itike.
Hello?
Itike.
Nikikohoa hata before niseme nini natakikana amekimbia.
Amekimbia.
Sasa ukikohoa akose kukuja utafanya nini? Bwana asifiwe. Umeze kikohozi. Sisi ametuambia vizuri sana. Ukohoe ufanye nini?
Meze.
Umeze kikohozi. Bwana asifiwe. Eh? Kwa sababu wapendwa, above everything else, tuko katika ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Na tuko katika, unajua kuna vile unaweza hizo vitu unaweza zipeleka kule nyumbani, unnecessary vita katika nyumbani, ujipate mpaka hii ufalme umetoka katika ufalme. Bwana asifiwe. Kwa nini wazee wanaenda mpaka wanaenda wanatafuta mpango wa kando? Hello?
Hello.
Kwa nini wazee wakipita hivi wanaangalia wanaanza kukwambia na bibi yao, wanaenda napata huyu back office iko mzuri, unaona natembea akifanya nini, akiangalia. Bwana asifiwe. Ama mwingine unapata front office iko sawa kuliko ya bibi yako. Mwingine unaweza pata amevaa vizuri. Bwana asifiwe. Kwa nini watu wanaingia katika those affairs? Mpango wa kando. Tuko na mwili na damu, wapendwa. And unless you are careful, utaingia katika mtego wa dunia. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa sababu kama you see sahi, I believe mama hata our wife watapata mtu wa kuongelesha, because hata wakati mwingine wanapata ma ideas kutoka kwa watu wa nje. Wanasema kwamba ile enzi tunaishi hakuna vile unaweza kaliwa na mzee. Bwana asifiwe. Na sasa yeye akipata ile kasuba, imagine sasa, unajua sisi na ndio tumesema sisi ni wazee tuko hapa, si ndio? Imagine bibi yako amepata that bad friend. Ameweka ile kachuba, huwezi kaliwa, pesa yako huwezi nunulia mzee chakula, ati akao nyumbani umnunulie chakula. Hakuna vile mzee wangu anaweza jua ile pesa nina. Tuassume sasa amepata marafiki kama wale na ile kachuba imeingia ndani yake, si ndio? Na wewe kwa sababu wewe ni Mwafrika, wewe ni Mkikuyu ama wewe ni Mluhya kamili, umesema ya kwamba lazima kwangu ni mimi ninaongea. Hello?
Hello.
What will happen to that family? Nini itafanyika katika ile familia? Hiyo familia itafanya nini? Itaisha. Bwana asifiwe. Wataachana. Lakini I wish sisi wazee tunaweza fika mahali ya kwamba tumejazwa na Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Ya kwamba yeye akipanda juu sisi tutateremka. Bwana asifiwe. Anakalia gukinya handu ona huyu ni wana ndĩrarĩithia. Ninapanda, yeye hapandi vile ninapanda. Anateremka. Bwana asifiwe. So ninataka kusema hivi wapendwa, na hii ndio point yangu ya kwanza. There is no reason kwa nini usipende bibi yako. Hauna. There is no reason. Sio vile anafanya, ana vile anafanya mambo, lakini you can love her the way anampenda. Bwana asifiwe. Imagine Kristo wakati alikuwa anakuja kutukufia sisi, alikuwa anaangalia naona watu ni wenye dhambi. Imagine hata watu wa kanisa, Mafarisayo ndio walimsulubisha. Kristo alikuwa na all the reason aseme ya kwamba sitakufa kwa sababu ya hawa watu. Lakini kwa sababu alikuwa na unconditional love, hata kwa sababu tulikuwa wenye dhambi, tulikuwa wabaya katika dhambi, hiyo upendo wake alitupenda. Bwana asifiwe. Kristo hakusema ya kwamba atatupenda wakati tabia zetu zitabadilika. Alitupenda vile tulivyo. Na niko hapa nikwambie mzee, tunastahili upende bibi yako vile alivyo. Hello? Na katika ufalme wa Mungu hakuna divorce. The only mahali inaweza divorce inaweza kuwa ni wakati atakufa ama wewe ukufe. Bwana asifiwe. There is no divorce. Hakuna option nyingine ya kutafuta mwingine. Ni huyo tuko naye pale Biblia, huyo huyo huyo. Bwana asifiwe. Sijui kama unanipata mzee. Hata mkiseparate na yeye biblically hustahili kuoa tena. Hello? Si ako uhai? And Mungu anasema nini? I hate divorce. Bwana asifiwe. So akienda ukae kama Paul, sivyo? Kwa maana nini? Biblia inasema ya kwamba ni huyo kifo tu itafanya nini? Itawatenganisha. Bwana asifiwe. Kuna kitu naambianga vijana nikiwafanya kazi, nikaambia kwamba katika boma yako ile environment uta create, wewe ndio utaishi huko ndani. Bwana asifiwe. Ukifanya huko kukae kama Kosovo ama Iraq, ama huko ni kwa shetani, yule mtu ambaye anaishi huko ni wewe. Bwana asifiwe. Huko tu ndiko tutaenda kufanya nini? Kulala. Hata kama ni vita iko kule, ama Hutu na Tutsi. Bwana asifiwe.
Kule mahali hata ukiingia huko mpaka panya zinajua kwamba mwenyewe ameingia. Bwana asifiwe. Ni wewe utakaa pale. Hakuna mtu mwingine atafanya nini? Atakaa huko kwa hiyo nyumba yako. Bwana asifiwe. Na ukifanya iwe ni heaven ambapo ni mahali kuko na upendo, yule mtu ambaye atafurahia katika hiyo environment ya upendo ni wewe. Bwana asifiwe. Sio mtu mwingine, ni nani? Ni wewe. Ninaomba Mungu akatupatia hekima. We create the right environment in our homes. And when we create that right environment, mpaka watoto wetu wakikuwa katika ile environment, watakuwa ni watoto ambao wanaheshimu ndoa. Bwana asifiwe. The reason why tuko na watoto wengi sana ambao they don't believe in marriage na vijana ambao they don't believe na kwenda mbinguni ni kwa sababu katika nyumba zao mahali wamelelewa, wamelelewa mahali ambapo there is no love. Bwana asifiwe. Na sasa katika nyumba zetu, unajua ukiongea na kila mzee angependa ya kwamba anasemanga ya kwamba ningependa bibi yangu asubmit. Hello? Ama ni mimi tu wakati mwingine nafikirianga hivyo. Unajua hata mimi wakati mwingine nasemanga ningependa bibi yangu asubmit zaidi. Bwana asifiwe. Najua wazee wengi wanasemanga vile. Bwana asifiwe. Ati ili niweze kumpenda lazima afanye nini? Submit. Bwana asifiwe. Tunaweza fanya nini? Na hizo ndio nataka kuongea. Unajua mimi nilikuwa ninaangalia tu wazee strength kutoka wapi? Nyumbani. Uwe pia. Kwa maana ukipata nguvu kule nyumbani, hata ukikuja kanisani, hiyo kanisa itakuwa very strong. Bwana asifiwe. Kwa maana mtakuja, bibi yako ni wewe ni strong na wewe uko strong, na kanisa itaweza kuendelea vizuri. Bwana asifiwe. So the question nilikuwa najiuliza, how do I make my wife to submit? Bwana asifiwe. Nitafanya bibi yangu aje asubmit? Jambo la kwanza, submit to God as a husband. Kitu ya kwanza ni wewe mzee, kama mzee uwe umenyenyekea kwa nani? Kwa Mungu. Bwana asifiwe. Unajua wengine wetu hapa ile kiburi tuko nayo, ile pride tuko nayo, hata tukienda mbele za Bwana, hiyo kiburi imejaa ndani yetu. Bwana asifiwe. Kitu ya kwanza ni to submit. Na kama unajua vizuri mpendwa, tukifika mbinguni sisi ndio tutakuwa ni bride ama ni bride ndio bibi, si ndio? Tutakuwa bibi ya nani? Ya Kristo. Bwana asifiwe. Na pale tumeambiwa kwamba bibi wafanye nini? Wasubmit. Kitu ya kwanza kama wazee tunastahili kuwa wazee ambao tumenyenyekea mbele ya Mungu. Wazee ambao neno la Mungu likikuacha kufanya kitu unakosa kufanya lile jambo. Wazee ambao hawana kiburi ndani yao. Bwana asifiwe. Kwa maana tukinyenyekea mbele za Mungu atatupatia Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Naye Roho Mtakatifu atatupatia hekima ya to deal with the situation even in our homes. Bwana asifiwe. So the first thing as a husband, lazima usubmit kwa Mungu. Na ukisubmit kwa Mungu, hii itapungua kiburi na arrogance. Bwana asifiwe. Ile shida kubwa tuko nayo nyumbani wazee ni ile kiburi tuko nayo. Wacheni tujiongeleshe. Bwana asifiwe. Ile kiburi tuko nayo, na ile arrogance tuko nayo nyumbani, hawezi sikia kile bibi anasema. Bwana asifiwe. Mimi siwezi kaliwa. Mimi ni mzee, lazima kwangu kuende hivi na hivi. Sasa nikuulize, wale wazee tunawaitanga wa kiama kiama ama ni kiama kiama, Bwana asifiwe, wanaambia wale wazee wengine vile hawezi kaliwa. Na sisi tumeokoka. Bwana asifiwe. Na wewe uko na ile kachupa ya kwamba unajua wakati mwingine kuna watu wanasemanga ati wanawake ni kama watoto. Sure. Bwana asifiwe. Ningeomba hiyo kitu sisi tumeokoka tuondoe. Bwana asifiwe. Sio kama watoto. Kwa maana kama wale kiama kiama wanaona wakiwa watoto, wanawadharau. Bwana asifiwe.
So tunastahili tusubmit kwa Mungu na tupunguze maringo na arrogance na ile kitu kingine itakuwa ego. Hello, ni ndipaka okay mashoro. That ego. Mimi kama mzee. Hello, mimi kama kwangu hakuendangi, kwangu ni mimi ninaongea. Lazima tupunguze hiyo maringo, lazima tupunguze that arrogance na hiyo ego ambayo ni sisi tu tunajua kila kitu. Na hiyo kitu itaweza kuisha wakati tutakuwa tumesubmit, tumenyenyekea kwa Mungu na tunafuata vile neno la Mungu linasema. Bwana asifiwe. Unajua ukitaka kujua wale wazee ambao wako na kiburi na very arrogant, actually hata kanisani wale wazee hawaombangi. Hello? Kwa nini ninaomba kwa nini? Bwana asifiwe. Na niko hapa nikwambie, kama wewe ni mtu ambaye ni prayerless, huombangi, ni kwa sababu uko na kiburi. Unajua wengine tunafikiriaga kiburi tu ni yule mtu anaenda akiongea, anatembea sijui ameweka mikono aje. Bwana asifiwe. Kuna wengine ambao wanaweza kuwa wametulia kama wewe, lakini kile kiburi kiko ndani yao. Hakiwezi mzuia hata kumwijikia aombe. Bwana asifiwe. Kwa nini nasema wale watu wako na pride hawezi omba? Ni kwa sababu huyu mtu haoni haja ya Mungu. Unajua tunaendaka kwa Mungu kwa maana tunajua kwamba nikienda kwa Mungu ndiye anaweza nisaidia. Bwana asifiwe. Lakini kwa sababu uko na kiburi, unajua kwamba nitajisaidia, deal zangu na connection zangu zitaweza nisaidia. Kwa hivyo kitu ya kwanza unaweza fanya bibi yako aweze kusubmit kwako ni wewe kwanza you submit to God. Bwana asifiwe. And when you submit to God, this will diminish your pride, arrogance and egoism. Knowing God make a man knowledgeable and full of meekness. Bwana asifiwe. Na ili wewe utaenda upate ya kwamba kuko na ugomvi katika boma, kuna kukwaruzana katika boma, tafuta katika Bwana, tafuta katika bibi, wako na kiburi ndani yao. Bwana asifiwe. Na kuna yule anajua, mtu anasema mimi yangu ni hivi, na yule mwingine anasema yangu ni hivi, kwa sababu uko na nini? Na kiburi. Bwana asifiwe. Jambo lingine unastahili kufanya kama mzee, number 2, have a vision of love that you communicate to her, she can submit to. Bwana asifiwe. Uwe na maono na uwe mzee ambaye ana communicate feelings zake kwa bibi yake. Bwana asifiwe. Communication, you communicate that love. Wazee hatufanyangi vile Waafrika. Hata mimi wakati mwingine inakuwa ngumu. Bwana asifiwe. Na tunajipata ya kwamba hata kuambia mzee kusema I'm sorry, inakuanga kwenda kumwambia I love you. Wakati mwingine inakuwa ni sasa nitamwambia I love you, na vile yeye ako na uso mrefu, na vile yeye mwenyewe hasubmit. Bwana asifiwe. Lakini we should be in a position to communicate ya kwamba wewe ni muhimu katika maisha yangu. Bwana asifiwe. Wazee, let us be a good communicator. Huyo bibi mko naye, wacha ajue ya kwamba ninakupenda. Bwana asifiwe. Wacha ajue ya kwamba how much she means to you. Bwana asifiwe. And that communication, hata wakati atakuwa amefura, ukuje sasa wewe mwenyewe umeenda chini umemwambia hivi na hivi na kupenda hivi, utapata kwamba alifanya nini? Amenyenyekea. Bwana asifiwe. So lazima ucommunicate. Jambo la tatu, give her clarity and security. Make her know that she is your priority and focus. Bwana asifiwe. Unajua wakati mwingine wabibi zetu wanasemanga ya kwamba huyu mzee wangu mimi sio priority kwake. Kwa sababu kila wakati ni kazi, marafiki, naenda kuwatch game ya Man U, naenda kuwatch game ya Arsenal. Bwana asifiwe. Hauna wakati na familia yako. Bwana asifiwe. So lazima tuajue And this one unampatia clarity na security. Bwana asifiwe. Na anajua ya kwamba yeye ni priority, ni wa muhimu kwako, na yeye ni wewe focus yako iko kwake. Bwana asifiwe. Ili ajue ya kwamba yeye ni muhimu. Bwana asifiwe. Asiwe ni yeye anatafuta attention. Unajua kuna mtu alikuwa ananiambia, do you know why wakati mwingine unaenda unapata bibi ameolewa na mtu ambaye ako na pesa, lakini huyo baby, yule mtu anaenda kulala naye ni kijana wa makaa. Na sijui kwa nini wanatumianga vijana wa makaa. Bwana asifiwe. Hatusemi ni kazi mbaya, lakini unaenda unapata ya kwamba huyo bibi anaenda kulala na nini? Na mzee wake anaweza kuwa ni CEO mahali, CEO katika kampuni fulani, lakini yule mtu anaenda kulala naye either ni shamba boy ama yule mtu ambaye ameajiriwa ama mtu ambaye ni kama yeye ndiye anamsupport. Bwana asifiwe. Kwa nini? Because mzee wake she's not a priority. Huyu mzee akili yake ni kutafuta pesa. Huyu mzee akili yake ni kujenga manyumba. Huyu mzee akili yake ni kununua magari, the latest car. Bwana asifiwe. Na hata akifika nyumbani hana nini priority na nani? Na bibi. Bwana asifiwe. Ataenda pata tu mtu pale aanze kumchekesha, na uko sawa, na umevaa vizuri, na uko na smile mzuri, na hiyo macho yako inanipendesha. Unaona? Hivyo tu unapata nini? Bibi ameenda. Hello? Ameenda tu hivyo. Kwa nini? Kwa sababu mzee alikosa kumpatia nini? Security, clarity, na akajua hakumfanya kwa yeye ni priority na focus. Bwana asifiwe. Jambo lingine, wazee, hata kama tunatafuta pesa, wacheni tuwe watu ni admire. Bwana asifiwe. Na tuwe watu wasafi. Hello? Yes, yes. Acha nini? Acha hata wewe wakati mwingine unavaa. Hii tunasema ati ako na koti moja, hii tulikuwa tunaambia na Reverend wa Muthaiga. Hapana. Isiyo tu ni koti moja. Bwana asifiwe. Kuwa smart. Vaa vizuri. Bwana asifiwe. Na hata tu socks. Unajua wakati mwingine sisi wazee tunaendanga, wakati mwingine tunapigiwanga sasa tunaambiwa tu socks. Niachilie tu niwakanyange leo. Bwana asifiwe. Hello. Hata hizo socks. Unajua labda unavaa tu vile kwa sababu hujanunua na uko na pesa. Si ununue socks mingi. Bwana asifiwe. Na ukinunua mingi kama wewe mzee, ya kwamba hautafanya nini? Hautakuwa una recycle. Bwana asifiwe. Kwa maana ukiona ikitoa ile harufu ni kwa sababu ile ulivaa jana ndio umevaa leo. Haina wakati wa kuoshwa, kwa maana ni moja ama ni mbili. Bwana asifiwe. So mpendwa, let us also be admirable. Bwana asifiwe. Hebu fikirieni hivi, wakati ulikuwa unaingiza huyo msichana box, tuseme wakati mlikuwa mnasema tuko na date, Na mnapatana pale Christina Garden kama wewe umetoka Thika, Ulikuwa unaenda aje? Si ulikuwa unang'ara? Unaenda mpaka kinyozi, Kinyozi inaenda inanyolewa vizuri, nguo unavaa vizuri. Bwana asifiwe. Lakini siku hizi, Bwana asifiwe. Unajua wengine wetu hata bibi zetu wanajaribu kutubadilisha wavae vizuri, lakini wewe unafanya nini? Unakataa. Bwana asifiwe. Hata kama unafanya kazi ya mjengo. Hello? Hello? You can be smart. Kuna nguo unaweza vaa za kwenda kazi na kuna zile ukitoka kazi unafanya nini? Unavaa. Bwana asifiwe. Ili hata yeye unajua kile kitu kinafanya. Imagine akikupitia pale kwa estate, hata yeye analinga anasema huyu ndio mzee wangu. Unaona vile amevaa vizuri? Lakini sasa uko na kiatu imecheka pale mbele. Hata atakuwa anafanya nini? Atakuwa anaogopa kusema huyu ni mzee wangu. Bwana asifiwe. Atakuwa anaogopa. Kwa nini? Kwa sababu wewe mwenyewe you are not becoming admirable. Bwana asifiwe. Let us learn how to take care of ourselves. Bwana asifiwe. Ili hata yeye akienda hivi analinga. Anasema huyu ni bwanangu.
Lakini sasa kuna vile utavaa vile, yeye mwenyewe hata atakuwa anaogopa, atakuwa anaona ni wewe anajificha tu, anaona hataki kuassociate na nani? Na wewe.
Na wewe.
Bwana asifiwe.
Amen.
Let us be admired. Bwana asifiwe.
Amen.
Vile tunavaa, karakta zetu. Bwana asifiwe. Tabia zetu, wacha ziwe admirable. Bwana asifiwe. Tusiwe wale wazee mko katika estate, yaani mpaka unaenda kuadmire wamama bado wanakaa katika ile estate unakaa. Unajua kuna wazee wanakaa kama hao, eh? Unapata ile vile, by the way, mimi kama mchungaji mmoja imewahi nipata. Bibi anakuja anakuambia hapana, huyu mpaka ule kuna msichana anakaa katika estate yetu, na huyu msichana anakaa katika estate yetu ako na namba yake ya huyo msichana. Bwana asifiwe. Inamaanisha ya kwamba huyu mzee hakuweka nini? Mipaka. Bwana asifiwe. Na kwa sababu hakuweka mipaka, alianza mpaka pale kwa estate kufanya nini? Kucheka ovyo ovyo na wale watu wako wapi? Katika boma. Bwana asifiwe. Wacheni tuwe watu ambao wako na heshima. Bwana asifiwe. Katika mahali tunakaa, tuwe ni wazee ambao wameheshimika. Bwana asifiwe.
Amen.
Hata wale wa mama wengine wanajua kwamba huyu anapenda bibi yake na anaheshimu bibi yake. Bwana asifiwe. Na hiyo kuheshimika kwa ndoa ni muhimu sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Jambo lingine na nilikuwa nimetaja pale mbele, do not dictate or lord over her with dictatorship. Bwana asifiwe. Koigia terago. Wale sijui wale wako na watu ambao sio wa Kikuyu wanaweza tafsiria pale. Katika boma zetu, let us stop the dictatorial tendencies. Bwana asifiwe. Yaani wewe ni dikteta, lazima kufanyike vile wewe mwenyewe unataka. Ya kwamba hata hawezi kuuliza swali. Hello? Hawezi kujibu. Akikujibu kumwambia tufanye hivi ya kujibu, hiyo ni slap. Inaitangwa ni adabu hapo hapo. Bwana asifiwe. Disciplinary there and then. Can we remove those dictatorial tendencies? Let us create an environment ya kwamba hata tunaweza sikiza ideas za our wives. Bwana asifiwe.
Amen.
Tusiwe koigia terago. Unajua watu wa dunia wako vile. Niko igia terago. Hawezi ambiwa anything. Na ndio sasa mtu wa dunia akikosa kusikikana kwake, anaendanga anatafuta mpango wa kando. Anaenda anatafuta kasichana, anakanunulia nyumba, anakaweka. Bwana asifiwe. Na hapo kakikimea pembe, anaachana na kenyewe, anaenda mwingine yule ambaye ataweza enda aweke. Bwana asifiwe. So hao ndio unaona wako na hiyo dictatorship. Na yeye kwa sababu kwake kukiumana, unajua akienda wakosana na bibi leo, atatoka huko aende kwa mpango wa kando, akae siku kama hata. Bwana asifiwe. Sasa wewe utaenda wapi? Wewe will you go? Hello? Utaenda wapi wewe? Si ndio huko tu? So amekudanganyilia. Unajua tukiwa wadogo tulikuwa tunaambiwa kwamba kulikuwa na marafiki wawili, sijui kama ni ukweli ama ni uongo. Kulikuwa na rabbit na hyena. Bwana asifiwe. Na walikuwa wana discuss about bibi zao. Huyu anaitwa rabbit. Kwa maana yeye ni mjanja, alikuwa anamwambia bibi kwangu lazima akinijibu tu hivi na nachapa yeye.
Nampiga.
Na inakuwa ni kama medicine. Kila jioni lazima nifanye nini?
Patie dozi.
Achape yeye. Bwana asifiwe. Sasa huyu hyena naye sasa si akapatiwa hiyo idea akaenda kuimplement kwake. Lakini huyu rabbit akienda kwake si ati anachapa bibi, alikuwa na drum. Drum ndio anafanya nini?
Anagonga.
Ndio anachapa. Unafikiria anachapa nini?
Bibi.
Hao watu, acha nikwambie, kile wanakwambia wafanyangi hivyo.
Umeona wale wanaume wako na hii sana, eh? Wakikwambia vile kwa hawezi kaliwa, just go kwao. Utapata hata kuongea haongea. Eh? Huyu ndiye amekaliwa zaidi, lakini mkikaa naye kama mzee unafikiria ya kwamba ni mimi tu nimefanya nini?
Angaliwa.
Nimekaliwa. Enda umtembelee siku moja bila kumwambia unaenda. Bwana asifiwe. Actually hata ukienda by mistake unaweza enda upate mpaka nguo za mtoto ni anafanya nini? Anafua. Lakini mkipatana na yeye huko katika mung'etho, yeye anasema vile yeye ni du.
Dume.
Bwana asifiwe. Musidu akahona wa wakili. Halo. Usifuate kile watu wengine wanakwambia, jenga kwako. Yeye anaweza kuambia nakwambia kuko hivi, lakini yeye anafanya the opposite. Na yeye, by the way, wacheni niwaambie, our families na vile tunadeal nazo, they are very different. Very different. Kama sasa kuna vile senior wanakaa na mama. Na ukikuja kwangu kuna vile tunakaa na bibi yangu. Bwana asifiwe. Na hata ukienda kwa director wa section utapata naye hata kwake kuna vile wanakaa. Bwana asifiwe. Na utapata vile tu wewe ni tofauti. Utapata ya kwamba katika ile boma there is a difference with your vile marriage yako iko. Bwana asifiwe. Si Mungu atupatie hekima wapendwa, vile tutajenga nyumba zetu. Tusio watu ambao tunasikia kile kilikuwa kinafanyika. Wengine wetu ni kwa sababu mahali tulilelewa. Tulilelewa mahali ambapo tukaona vile baba yetu alikuwa na treat mama zetu, na tunataka bibi yetu atufanye vile vile tu. Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua mimi kama mahali nililelewa, kama ningekuwa ninataka ifanyike kile kilifanyika kwa mama yangu, sasa singekuwa na boma wapendwa. Singekuwa na boma. Kwa sababu baba yangu alikuwa kama ni chai haingechanganyikana na watu wengine. Chai yake ilikuwa inawekwa kwa birika. Ninawekwa mahali iko na maziwa mingi. Sasa yetu inaweza kuwa maziwa iko mbali Kama ni chakula, sisi tukikula githeri, alikuwa na kaugali kake.
Kidogo.
Na haugeguza pale. Bwana asifiwe.
Amen.
So vile alikuwa na alikuwa ni dume. Bwana asifiwe.
Yes.
Lakini sema hivi mambo inafanyika kile amesema.
Nasema.
Sasa mimi nikiomba hili nipeleke kwangu saa hii. Unajua nikiamka hata wakati mwingine napataka bibi hata ameenda kazi. Bwana asifiwe.
Amen.
For your information, bibi yangu anafanya kazi kwa bank. Na mimi ile kazi ninafanya, yeye anaamka mapema.
Amen.
So mimi hata nikiamka mimi ndiye nataka kumsindikiza. Alafu ninarudi nyumbani, nikirudi nyumbani naenda na nilale. Kwa sababu mimi masaa yangu ya kwenda kazi haijafika. Nimepikiwa chai na birika. Bwana asifiwe. So ile environment tulilelewa nayo, ile uliona mamako akifanya ama babako akifanyiwa, wachana na hiyo. Mungu akupatie hekima.
Amen.
Wisdom, vile utaweza kusimamisha boma yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Jambo lingine, hiyo sasa tunatoa hiyo ya dictatorship na kuwa koigiateragwo. Show her gentleness and consistency. Let her walk by your side, not suppressed under you. Unajua kuna bibi wengine wakiwa karibu na wewe wanakaa ni kama wamechokiwa, Amini kama hana hewa, hana mali, hawezi ongea. Bwana asifiwe. Tukifika nyumbani kwetu, wacheni tusiache kutumia ile wanaume, hiyo masculinity, Gishoka. Bwana asifiwe.
Amen.
Jambo lingine, protect her as she give you her all. Don't be her enemy. Make her feel no make don't make don't be her enemy or make her feel exposed to attack. She will build within you and help. Bwana asifiwe.
Amen.
Jambo lingine, usimnyamazishe. Bwana asifiwe. Don't silence her voice. Bwana asifiwe. Si mnanielewa kusilence mtu ni nini?
Eh? Mtu anaongea tu kidogo hivi, hata before aongee umemnyamazisha. Bwana asifiwe. Mpatie wakati wa kuongea. Wacha apate urafiki na wewe. Kama kuna kitu anataka kuongea, anaweza ongea na nani? Na wewe. Bwana asifiwe. Let us not tuwe kazi yetu ni kuwanyamazisha. Jambo lingine na nilikuwa nimeongea hii ni hii, avoid advice from men who are intimidating and taking their wives for granted. Bwana asifiwe. Ningependa nikwambie hapa mpendwa, usiwe rafiki na mtu ambaye amedharau bibi yake. Halo? Ukipata mtu ambaye amedharau bibi yake na anaona yeye hayuko, ni mtu bure. That is, don't make that one to be your friend. Asiwe rafiki yako hata kidogo. Bwana asifiwe. Kwa nini si Mkikuyu alisema ya kwamba mshara na mkodo gakodo kagotake?
Akodo kagotake.
Na Biblia inasema ya kwamba iron sharpens iron.
Aya.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo ukiwa na urafiki mtu ambaye amedharau bibi yake, anaona bibi yake ni kama mtoto, eh? Hata wewe utaanza kuona bibi yako kama nani?
Mtoto.
Kama mtoto. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa nini nimeongea haya mambo wapendwa? And why am I concentrating so much with our family? Tumesema sisi kama wazee, we need to rise up and build. Bwana asifiwe. Ili tuweze kuinuka na tujenge. Hatutaweza kuinuka na tujenge kama boma zetu ziko na shida kule. Bwana asifiwe. Sisemi wake wetu ni malaika. Bwana asifiwe. They have their own weakness. Na hata sisi sio malaika, we have our own weakness. Bwana asifiwe. Na ndio nikaona ya kwamba ni vizuri sisi tuweze kuongeleshana kama wazee, ili tukitoka nyumbani tutoke nyumbani tukiwa na nguvu, na ili hata tukikuja katika kanisa la Mungu tutaweza kusimama na kazi ya Mungu, tutaweza kujenga pamoja, kwa sababu tuko kutoka nyumbani tuko na strength. Na kama kuna weapon moja shetani anatumia ambayo ni ya kuharibu makanisa, ni wakati anaenda anapeleka division katika nyumbani. Bwana asifiwe. Kwa maana wakati ataenda aweke vita katika boma, huyo mzee na bibi hata wakikuja kanisani watafanya katika kanisa kuwe na ugumu. Kwa nini? Bibi atakuwa anaangalia mzee, anajiongelesha leo, hata hauna aibu. Yaani mpaka unainua mikono mbele za Mungu na kile umefanya usiku. Na ile bibi naye mzee akiangalia bibi hivi, yaani anaona sasa wewe hata wewe hauna adabu. Yale yote umepitishia nyumbani na tena unakuja kanisani, kwanza unakuwa wewe ndio unaongoza. Bwana asifiwe. Kwa sababu ya yale na moyo wao ni mgumu, hiyo ugumu inatoka nyumbani. Bwana asifiwe. Na hiyo makasiriko imetoka nyumbani, akikuja kanisani utapata mzee hata wakidiscuss na wale wazee wengine bado wako na makasiriko, na yale makasiriko utaipata imeenda mpaka kwa wazee. Bwana asifiwe. Isiende sasa ifike pale pastor aseme ya kwamba tunataka kutoa pesa ya kujenga ama ya kununua kiwanja. Bwana asifiwe. Kwa sababu umetoka nyumbani na makasiriko. Sasa utaenda pale useme sasa huyu pastor na yeye, yaani anaona hatuna mahali ya kupeleka pesa zetu. Pesa zetu lazima zikuje kanisani. Lakini shida sio yeye, ni kwa sababu wakati alitoka nyumbani alitoka na makasiriko, na yale makasiriko ikajipata kanisani. Naye mama akienda kwa mama wale wengine, kwa sababu ako na makasiriko, yale makasiriko ataipeleka pale. Tunajipata ya kwanza kama kanisa hakuna breakthrough. Tunajaribu kutafuta breakthrough kwa sababu watu wametoka nyumbani wakiwa na mioyo mizito, na hiyo mioyo mizito imepatikana mpaka kanisani. Lakini kwa nini tunakuja na mioyo mizito? Kwa sababu shetani alijua ya kwamba nikiharibu boma nimeharibu kanisa. Bwana asifiwe. Kwa sababu shetani anajua if those houses ziko strong, Ama katika kanisa kutakuwa na kanisa ambayo iko strong. So anaenda nyumbani, anawanyorosha kule nyumbani. So ukikuja kanisani, tunakuja tukiwa wazee ambao tumeshiba. Bwana asifiwe. So nikaona ni vizuri wapendwa, kama kuna watu ambao wanaweza badilisha ni sisi. Tusimame tuseme ya kwamba kama kutakuwa na mabadiliko katika boma yangu, ni mimi nitabadilika. Bwana asifiwe. Ni mimi nitabadilika. Bwana asifiwe. Kwa sababu ni rahisi kujibadilisha wewe mwenyewe kuliko kubadilisha bibi yako. Bwana asifiwe. You can make a decision ya kwamba mimi leo ninabadilika. Bwana asifiwe. Na ukibadilika uende nyumbani ukiwa umebadilika, hata yeye bibi atabadilika. Unajua kuna wakati mwingine na inaendaga hivi katika boma. Bibi anangojea mzee abadilike. Mzee anangojea bibi afanye nini? Abadilike. Na hao watu kama hizo ni kama two parallel lines. Hakuna mahali zitaenda zikutane. Kwa maana huyu anaangalia huyu, badilika kwanza. Na huyu mwingine anasema badilika kwanza. Bwana asifiwe. Actually hata sio parallel, inaweza kuwa hata ni triangle hivi, ni diverging. Kwa maana wewe unangojea abadilike, naye anakungojea ufanye nini? Badilike. Bwana asifiwe. Mimi ningependa hivi wapendwa, kwa maana Mungu anatuambia rise up and build. Unaweza sema ni mimi nitabadilika. Hello? Useme mimi nitafanya nini? Nitabadilika. Hawezi change bibi yako. Lakini ukibadilika, unyenyekee kwa Mungu, uende upige magoti, anaweza badilishwa na Mungu. Bwana asifiwe. The only person with the power ya kubadilisha bibi zetu na familia zetu ni Mungu. So wewe ukitikia kubadilika, Mungu atadili na wao. Bwana asifiwe. God will change them. Na akiwabadilisha na sisi katika boma zetu, tutaweza kuenjoy maisha katika boma zetu. Bwana asifiwe. Kwa sababu wapendwa, sisi ambao tuko katika kanisa, we are a role model. Kuna watu wengi sana wanatuangalia vile boma zinaendelea. Bwana asifiwe. Na hautakuwa unahubiria ule mzee mko pamoja naye kama wewe ndio tutakuwa tunafanya tunasema nini, mimi ni divorce, huyu lazima niache nitafute mwingine. Wacha nikwambie, ukipata mwingine utapata hata shetani mbaya kuliko ule uko naye. Halo? Ukisema utafute mwingine mzuri kuliko ule uko naye, utatafuta shetani mbaya. Better the devil you know. Bwana asifiwe. Huyo uko naye, na Mungu alijua kwa nini alikupatia huyo. Huyo unaona ni kichwa ngumu, Mungu anajua ni kwa nini alikupatia huyo. Bwana asifiwe. Lakini wacheni wapendwa, to make a decision. We need to rise up and build. Na hatuwezi inuka tuweze kujenga kama tuko na mizigo mizito tumebeba ambayo ni ya familia. Bwana asifiwe. Lazima tuweke mizigo yote, mizigo tuweke kando ili tuweze kujenga. Bwana asifiwe. Imagine wewe ni fundi unajenga nyumba, kuna mzigo uko nayo hapa nyuma, kibagi kikubwa. Na sasa ukiwa fundi, usijue lazima upewe mawe. Hiyo mawe lazima ufanye nini? Uinue. Bwana asifiwe. Hauwezi jenga kama uko na mizigo mizito. Wakati umefika wapendwa, tuchukue tuseme ni sisi, ni mimi. Usipee excuse, kwa maana shetani anakuja kutupatia excuse. Don't give yourself excuse kwa nini haufanyi vile Biblia inasema. Tumesema ya kwamba kitu cha kwanza tuwe submissive kwa Mungu ili atuondolee kiburi kama wazee. Bwana asifiwe. Na ningeomba wacheni tusimame katika jina la Yesu Kristo. Ningeomba wapendwa, na Baba Steve tutatupatia ile worship inasema niumbie moyo mpya. Bwana asifiwe.